السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أحمد الله سبحانه وتعالى الذي يسر لنا هذا اللقاء، ومحمد الله سبحانه وتعالى aliyesahilisha mkutano huu baina yetu na masheikh zetu waliotufundisha, lakini pia ndugu zetu katika dawa hii ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuunganisha pamoja kwa sababu ya mlengo mmoja wa dawa na imani sahihi ya Uislamu. Kwa kweli Allah tabaraka wa taala ana haki ya kushukuriwa na kuhimidiwa juu ya neema hii, kwa sababu kila mmoja amezaliwa alipozaliwa na ameishi alipoishi na amepitia aliyoyapitia ala sabili alislam na sabili ya maisha, lakini baadaye Allah tabaraka wa taala akatutunuku neema ya Uislamu na neema ya dawa mpaka tukaungana tukawa kitu kimoja, tukawa tunajuana matabaudi masafa, tunafahamiana pamoja na kuwa umbali wa masafa yetu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kushukuriwa na kuhimidiwa tabaraka wa taala. Watukufu wa Islamu, kwenye dawa yetu hii, dawa ya ahli sunnati wal jamaa, tuna haja ya kukumbushana sana kila wakati. Hakuna mapya yanayozungumzwa wakitarajiwa kuongelewa, bali anayetambua mwenye kuyatambua na yule ambaye hayajui anaweza kawa ya kwanza kwake, lakini si mapya, bali sio huko hivyo. Lakini kwa sababu mwanadamu anahitaji kukumbushwa na kufikishiwa kwa kila wakati kwa sura tofauti tofauti, na lengo kubwa ni kufikia Uislamu sahihi aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba, lakini pia lengo ni kubaki katika dawa sahiha na kulazimiana na dawa sahihi. Kwa hiyo kuna wakati tutazungumza haya, tutazungumza haya, lengo ni kuwarudisha watu katika njia ya sawa na kuwathibitisha watu katika njia ya sawa, kwa sababu wako ambao katika njia ya sawa wanahitaji kuthibitishwa. Kwa hiyo mihadhara, durus hizi zachangia kuwathibitisha watu katika zile thawabit na zile manhaj, njia ambazo wako nazo, na ni maelekezo kwa wengine ambao hawajui, lakini wakati mwingine ni majawabu kwa watu wenye inadi na jeuri na kiburi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula ajalie kalima yangu hii iwe ina ikhlas ndani yake na ataqabbal, innahu sami'u du'a. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujibu na mwenye kuzisikia dua za waja wake. Na mashekhe zetu kwa ujumla, ni maudhui ambayo nimeifikiria tangu jana, nikasema kwa sababu nakwenda mjini tazungumza maudhui hii, Sababu pia ya changamoto ambazo zipo sasa hivi katika saha na viwanja vya dawa na dawa kuvamiwa na baadhi ya watu wanaovaa vazi la dawa salafia. Maudhui yenyewe nimeipa kichwa cha habari kwa maana au kwa jina la kurudi kwa maulama na mashaikh wa ahli sunnah wal jamaa walioondoka na waliopo sasa hivi, lakini pia rabtu talabati ilmi bi ulamai ahli sunna wa kibarihim, kuwafungamanisha wanafunzi wa dawa hii na mashekhe walioondoka ambao wako hai. Hili jambo pia limeguswa katika sheria yetu kwa kiasi fulani na lina kipaumbele ambacho limepatiwa kutizama nusus za Qur'ani na Sunna na fatawa za ulama wa ahli sunna. Kwa hiyo sisi kama walimu wa madaris, hasa hasa mashehe zetu na maduati kwa ujumla, tunalo jukumu la kuwafungamanisha watu na maulama wa ahli sunnati wal jamaa, hasa hasa katika kadhia ambazo zazuka, kadhia mpya zinazofungamana na amani au na fitna, kadhia ambazo zafungamana na matukio mapya yanayozuka. Kwa hiyo mashekhe, maduati, talabatul ilmi, wanafunzi wana haki ya kulitambua hili na kuliweka mbele katika dawa yao, kuwaunganisha wanafunzi na mashaikh wa ahli sunnah wal jamaa al-ahya'u minhum, lakini hasa hasa wale ambao wapo ambao wanaweza kurejewa katika wakati wa nawazil, hasa hasa katika wakati wa matatizo na mambo yanayozuka mapya. Maudhui hii inazingatiwa ndani ya Qur'ani na Sunna, na maulama wa ahli sunna wanaigusa maudhui hii kwa kiasi chake kikubwa sana, na mimi nitatanguliza baadhi tu ya maneno yanayoashiria kwanza jambo hili. Faaqulu musta'inan billahi tabaraka wa taala, tataja hadithi ambayo ameitaja li-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Hadithi ni ndefu kidogo, lakini nitaitaja pale mahala shahidi peke yake. Siku moja mabwana wawili, ambaye wa kwanza ni Abdullah ibn Sahal na Muhayyisa ibn Mas'ud, walitoka wakielekea sehemu za Khaibar, na kipindi hicho kulikuwa kuna sulhu kwa kipindi hicho. Qadara Allah tabaraka wa taala, akauawa Abdullah ibn Sahal. Alqadiria Allah subhanahu wa ta'ala akauawa Abdullah ibn Sahal. Kisha ndugu yake Abdullah ambaye ni Abdurrahman ibn Sahal na Muhayyisa na Huwaisa, hawa mandugu wawili na huyu mtoto wa ami yao au ndugu yao upande wa mama kama qila, wakatoka kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walipofika pale, wataka kumuelezea sasa tukio la ndugu yao ambaye ameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuwasikiliza, alitaka kuzungumza Abdurrahmani ambaye ni ndugu yake na Abdullah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomtizama Abdurrahmani na anamfahamu yeye ni mdogo kwa Muhayyisa na Huwaisa, akamwambia kabbir kabbir, ay falyatakallam al-akbar falyatakallam al-akbar. Akamwambia Abdurrahmani, acha azungumze ambaye ni mkubwa kwako kwa umri, Acha azungumze ambaye ni mkubwa kwako kwa umri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia baada ya wao kuelezea tukio lilojiri, atahlifuna 50 yamina watastahiquna qatilakum, je, mko tayari kuapa viapo 50 mkastahiki damu ya ndugu yenu? Alhadith. Wengine huku ni habari, lakini mahala shahidi ni pale aliposema kabir kabir, azungumze mkubwa wako ewe Abdurrahman, azungumze mkubwa wako ewe Abdurrahman. Al-Allamatu Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika sharh ya Riyadh as-Salihin ameyataja maneno alipotaja ahadithi tatu, akasema fa hadhihi al-ahadith الثلاثة أو الثلاثة كالتي قبلها في بيان تقديم أهل الفضل والعلم وكبار السن. Asema hizi ahadithi tatu na ambazo zimetangulia hapo awali hapo juu zinabainisha juu ya umuhimu na ubora wa kuwatanguliza wakubwa na wenye fadhila kwenye elimu au umri. Kwenye hizi ahadithi tunapata faida ya kwamba kuna jambo muhimu kabisa la kuwatanguliza watu wa fadhila na elimu na watu wenye umri mkubwa katika mambo wazungumze wao. Sasa hili ambalo limetangulia hapa ni jambo lafungamana wakati mwingine na maisha tu ya wanadamu, lafungamana na haki za watu na damu zao. Je, vipi pale itakapokuwa jambo ni la dini? Vipi pale litakuwa jambo limezuka jipya lanasibishwa na dini? Manake itakuwa jambo hilo kurejeshwa kwa watu wakubwa kwenye elimu, kurejeshwa kwa watu wakubwa kiumri pamoja na elimu ni jambo la msingi zaidi. Lakini pia akasema rahimahullahu ta'ala, wa hadha yadullu ala annahu idha kanat khusumatu thalathati au arba'a yataqaddamu akbaru bilkalam. Na hizi ahadithi zinaashiria pia ikiwa patakuwa na ugomvi kati ya jamaa watatu au wanne, atangulizwe mkubwa kuzungumza. Kikawaida jambo liko hivi, kibinadamu pia jambo liko hivi, aliyetangulia anapewa haki hiyo, hasa hasa aliyekutangulia kwa elimu anapewa haki hiyo. Lakini pia tukiutizama sasa walimwengu ambao tuko nao, jamii ambayo tuko nayo na vijana ambao tunaishi nao katika viwanja vya dawa, unashangazwa na baadhi ya mambo na tasarufat na baadhi ya vitendo vinavyofanywa katika hali inayonasibishwa na dawa. Kwa sababu kikawaida unapokuwa uko na shekhe wako, kule kumtangulia shekhe wako kusema katika mambo ya dini ni suul adab, ni ubovu wa adabu na tabia, ni ishara ya tabia mbaya na adabu mbaya. Sasa vipi ikiwa kwenye mambo ambayo ni mapya yamezuka, yafungamana na fitna, alafu wapo maulama wa kuyazungumza mambo hayo, akayazungumza mtu ambaye hajafika kwenye martaba hiyo akawatangulia maulama, la shaka utovu wa adabu na nidhamu utakuwa ni zaidi. Sasa kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vijana leo wanazungumza maneno ya kwamba hili suala la kwamba tuwasikilize maulama wakubwa, suala hili mmelitoa wapi? Hili jambo limetokea wapi? Wakiwa wana maana ya kwamba kuyanusuru mambo yao ambao yako nyuma yao.
Kuwanusuru mashehe zao ambao wao wako nao, kwa sababu hawa mashehe zao wameguswa na maulamaa ambao wakati mwingine sisi tunanukuu maneno yao dhidi yao. Kwa hivyo kwa sababu hiyo wakawa baadhi ya vijana wanakuja na maneno ya kwamba hili suala la kwamba kuna mashehe na maulama wa kusikilizwa, hili jambo limetoka wapi? Kwa sababu maulama hata hawa tuliokuwa nao ni maulama wa miji yetu. Sasa suala la kwamba eti mwana wa chuoni fulani kwa sababu ni mkubwa apelekewe hili jambo, asikilizwe amesemaje, watu wakanukuu maneno yake, hili jambo limepatikana wapi? Sisi tutasema dawa hii tangu hapo awali, tangu wakati wa salaf, wakati wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, ilijulikana da'watu salafia kwa utaratibu huu. Masahaba radhiyallahu ta'ala anhum walikuwa wakifanya hivyo, achilia mbali kiakili kwamba sasa hivi ukikaa na mtu mzima ambaye ana umri wa miaka 50, alafu ukakaa na mwingine ana miaka 30, alafu likatokea jambo la kimaisha, jambo la ndoa, akili haiwezi kukubali ukaenda kwa yule kijana ukazungumza, ukamwambia, ukamsikiliza yule kijana, sababu jambo liko hivi. Kadhalika vile vile ukienda hospitali ukaambiwa kuna daktari ambaye ana khibra ya muda mrefu, ana miaka 40 anafanya kazi ya utabibu ya udaktari, alafu kuna mwingine ametoka chuo juzi ana miaka 5 tu kwenye udaktari, eti ukasema wote si madaktari, utakuwa au itakuwa akili zako haziko sawa. Hata nyumbani pia ni hivyo hivyo, mambo ya nyumbani wapelekewa wazee, julikana hivyo. Kwa nini? Kwa sababu shabat lihahum, ndevu zao zimepata mvi katika maisha haya walioyapitia. Kwa hiyo wanajua mambo mengi na wana khibra na uzoefu wa hali ya juu. Kwa hiyo inaangaliwa uzoefu walioupata wale jamaa au hawa watu ndio wafanya si turudi kwao. Sasa kustaajabu na jambo hili ni kitu ambacho tunakishangaa sana kwa baadhi ya vijana, lakini pia tufaidike sisi kwamba kumbe natakana tuwarejeshe na turejeshwe kwa ulama sisi talabatul ilm. Na pale tunaporejeshwa sisi kama Waislamu na wanafunzi, tunarejeshwa kama ulama kwenye kadhia ambazo zinazuka, kwenye mambo ambayo yazuka mapya yafungamana na amani na fitna, basi tufahamu ndio utaratibu wa Kiislamu uko hivyo. Min ayami sahaba radhiyallahu ta'ala anhum ardahum. Al-Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala anataja habari ambayo ni mashuhuri sana, habari ya kurejea Abu Musa radhiyallahu ta'ala anhu kwa Abdullah bin Mas'ud alipowapata watu msikitini wakimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na mikononi mwao wameshikilia mawe. Anawaambia mmoja wao, semeni Allahu Akbar mara 100, wasema Allahu Akbar mara 100. Semeni la ilaha illa Allah mara 100, wasema pia mara 100. Abu Musa na wenzake walikuwa wana ada ya kukaa mlangoni kwa Abdullah bin Mas'ud wakati wa sala ya alfajiri, akitoka ili waende naye. Lakini yeye alipopita msikitini akalikuta tukio hilo, hakuwaambia kitu, akaenda mbio mpaka kwa Abdullah bin Mas'ud. Alipotoka tu akamwambia kwamba mimi nimeliona jambo msikitini, ni jambo geni, lakini nimeona kheri ndani yake. Akamwelezea Abdullah bin Mas'ud, amwambia, sasa wewe uliwaambieje? Uliwaambia nini? Akaambia, mimi sijawaambia kitu, intidhara liraika, kwa sababu nangojea rai yako wewe. Wewe ndo msomi wetu sisi, wewe ndo mkubwa wetu sisi, utangulia kwa elimu. Sasa kumbe sahaba radhiallahu ta'ala anhu walikuwa Tambua jambo hili na wamelifanyia kazi jambo hili. Kwa hiyo kumbe sisi tukija na utaratibu huu ni jambo ambalo limefanyiwa kazi na ni jambo ambalo lilikuwa lajulikana wakati wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Lakini si hilo tu, miongoni mwa hayo matukio ni athari ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu aliyotaja Imam Ahmad na wengine katika ulama, na wakaisahihisha habari hiyo maimamu wa sunna kama vile al-Imam al-Wadi'i Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Siku moja walipojitenga wale mabwana wa kikhawariji sehemu ya Haraura, wamejikusanya kwenye nyumba, wako dhidi ya Ali na masahaba, wametoka na fikra dhidi ya masahaba wakimkufurisha Ali radhiyallahu ta'ala anhu kwa sababu ya baadhi ya mitizamo ambayo inakwenda kinyume na mitizamo ya masahaba kwenye kufahamu nusus, dalili za Qur'an na Sunna. Ibn Abbas anamwambia Ali, niache mimi niende nikanakishiane nao, nikajadiliane nao. Anafika kule, alipoingia tu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu aliwaambia maneno yafuatayo. Aliwaambia ya kwamba jitukum min indi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimekujilieni kutoka kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, almuhajirina wal ansar, nimetoka kwao hao. Liuballighakum ma yaqulun, nataka nikufikishieni yale ambayo wanayasema. Sasa angalia, anasema nimetoka kwa masahaba wa mtume nije nikuambieni wanayosema. Kwa maana hawa wamejitenga na fikra dhidi ya masahaba. Alafu akawaambia fa alaihim unzila alquran, na kwa wao imeteremshwa Qur'ani. Kwa maana Qur'ani imeteremshwa na wao wakiwa wako hadhiri, wakishuhudia, wakisoma kwa mtume sallama, wakifahamishwa maana zake, na mtume sallama akaridhia mapito yao kwamba wanavyofanya ndio sahihi sambamba na Qur'an. Kwa hiyo nimetoka huko ili niwaambieni maneno yao wanayosema kuhusu nyinyi. Alafu akasema maneno walaysa fikum minhum ahad, na hayupo kwenu nyinyi katika wao hata mmoja. Walaysa fikum minhum ahad, na wala hakuna kati yenu nyinyi katika wao hata mmoja. Kwa maana kwamba yani masahaba hawako kwenye fikra zenu na kwenye kundi lenu, mmekwenda kinyume na wao. Kwa hiyo Ibn Abbas atumia hujja ya kwamba kwenye mapito yako wewe lazima uangalie maulama wanakutangulia kwenye hilo ulilosimamia. Kwa maana yakfi fi raddi al-i'tiqad wal fikra, kwa maana yatosha kuirudi itikadi au fikra ya mtu au ya kundi kuwepo kwamba masahaba au maulama ambao wapo waliotangulia pia hawapo kwenye fikra hili, yatosha kabisa. Ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kullu qawlin yanfaridu anhu al-mutaakhir, kila kauli ambayo aliyekuja baadaye anapokeka nayo, yanfaridu anhu, kila kauli ambayo au fikra ambayo mtu aliyekuja baadaye anapokeka nayo dhidi ya waliotangulia, fala yakunu illa khata'an, haiwi isipokuwa ni makosa. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala alikuwa akimwambia Al-Maimuni katika wanafunzi wake, ya Abul Hasan la tatakallam fi mas'alati laysa laka biha imam, ewe Abul Hasan usije ukaongea kwenye mambo ambayo hauna aliyekutangulia. Kumbe sisi ahli sunna wal jamaa kwenye kila mambo lazima tutizame ni kina nani wako mbele yetu. Kwa hiyo maulama tuna haki ya kuwaweka mbele na kuwarejea, ndio ilivyokuwa njia ya salaf tangu wakati huo. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, imam Dar al-Hijra, kadhalika al-Imam Ahmad katika musnad yake wametaja habari Ya Abu Idris Al-Khawlani rahimahullahu ta'ala aeleza yeye mwenyewe kwamba siku moja alitoka akasafiri mpaka akafika Dimashq, akaingia msikitini, mara akampata kijana ambaye amekaa pale, alafu watu wamemzunguka yeye, kijana mdogo, watu wamemzunguka yeye pembeni hivi. Kisha asema fa idha ikhtalafu fi shay'in asnaduhu wa sadaru an ra'yihi. Sasa cha ajabu ni kwamba wale watu wakikhtalifiana wanarejea kwake. Ameingia msikitini akawapata watu wamemzunguka kijana anaofundisha, lakini alipochunguza ndani ya siku mbili tatu, kila wakikhtalifiana wanarudi kwake, alafu wanachukua kauli yake, wasadaru an ra'yihi, alafu wanachukua kauli yake kama sasa Sheikh amesema. Alafu baada ya hapo akawa amewaulizia ni nani yule, akaambiwa yule ni Muadh bin Jabal al-Faqih radiyallahu ta'ala anhu. Kumbe wanafunzi kikawaida tu wao wenyewe watakikanwa wawe na shekhe wao, wanarejea kwa shekhe wao katika adabu. Wakikhtalifiana shekhe wao anawaambia, anatatua lile tatizo lao. Ikiwa shekhe atafiki haki fabiha wa neema, amekosea shekhe ndio utapata jawabu mahala pengine kwa hakadha, lakini si wewe umtangulie shekhe wako. Ikiwa katika hali ya kawaida tu iko hivi. Sasa je, vipi kwa maulama ambao wamemtangulia shekhe wako? Vipi kwa maulama ambao wako kwenye dawa muda mrefu, wamekumbana na mengi katika dawa dhidi ya shekhe wako? Sasa hii tasauli, haya maswali yanatoka kwa baadhi ya vijana kwamba ili jambo limetoka wapi, utaratibu huu, watu wamekuja na mambo yao mapya na mfano wake, kwa sababu hawa pia ni maulama, yani mashehe zake pia ni maulama, mfano wa wale wakubwa. Kwa hiyo kwa sababu mtu anawapenda mashehe zake, linapozungumzwa jambo mashehe zake wako dhidi ya ile jambo, manake wale pesa wamekuwa ni mashehe kama mashehe wale wakubwa. Hili ni tatizo ambalo liko sasa hivi kwa vijana wengi wanaosoma. Sasa ndugu zangu wanafunzi, kama nilivyosema hapo awali, ukitizama dawa hii inavyokwenda tangu hapo awali na hapa nyuma hivi karibuni, dawa ilikuwa ya kwenda hivi. Ukiwa Yemen, ukiwa wapi, ukiwa Libya, ukiwa wapi Amerika, watu wanatambua uwepo wa mashehe wakubwa ambao wamekufa na ambao wako hai, bilkhususi kina Sheikh bin Baz, kina Sheikh Al-Albani, kina Ibn Uthaymeen, Muhammad Ahmad Al-Jami na wengine katika maulama wa Ahli Sunna. Kwa hiyo watu wamekwenda na utaratibu huo wakirejesha mambo kwa maulama tangu wakati wa hapo nyuma mpaka hivi karibuni wakazuka vijana na baadhi ya mashekhe wakionyesha misimamo vijana wao ya kwamba mimi huu utaratibu sikubaliani nao, hasiri dawa ala sheikhaini au thalatha au arba'a, kuifunga dawa kwa mashekhe wawili watatu, jambo hili mimi silikubali, wakizungumza kwenye vikao hasa na vijana wao. Lakini hao hao mashekhe hapo awali na wao walikuwa wanatambua uwepo wa mashehe wakubwa na wakiwaambia watu, jamani, hawa mashehe hawa warejewe, hasa hasa katika mambo yao walikuwa wakiwahusu wao, na baadhi ya watu wengine walikuwa wakiwahujumu wao. Lakini hili jambo limekuja kubadilika kwa sababu limewaelekea wao. Mmoja katika mashehe zangu anaitwa Sheikh Ali Al-Hudhaifi, ana maneno fulani anayosema hivi: dawatu salafia fi Adan, dawa salafia Aden pale Yemen. Tangu wakati huo imezoeleka irtibati bikibari ulama, imezoeleka watu kushikamana na wanawachuoni wakubwa ambao wako hai na waliokufa. Min awwali yawmin, tangu mwanzo wa dawa salafia kuingia kwao kule Yemen Aden, illa fi hadhihi alfitna, isipokuwa wakati wa fitna hii, akusudia fitna ya Muhammad al-Imam al-Ma'bari ambaye yuko kule Ma'bar kule Sanaa. Anasema isipokuwa kwenye fitna hii al-akhira, fitna Muhammad al-Imam, Fitna ya Muhammad al-Imam anasema al-mubtadi, anasema hivyo ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo hapa ndo palizuka fikra hizi kwamba mimi naona jambo hili la kuwahusisha mashekhe fulani tuna fatwa, hata sisi hapa Yemen tuna mashekhe, hapa Yemen tuna maulamaa, kwenye miji yetu pia tuna maulamaa wa kusikilizwa. Lakini niwarudishe nyuma kidogo, hao mashekhe ambao walikuwa wakizungumza maneno haya, akiwemo yeye na wengine katika mashekhe wa Yemen na wengine wanaounga fikra za hao mashekhe katika wanafunzi wao, tangu hapo awali walikuwa na utaratibu huo. Nyinyi mfahamu, kabla ya kadhia ya Muhammad al-Imam ilikuwepo kadhia ya Abul Hasan al-Maribi, ilikuwepo kadhia ya Ali al-Halabi, ilikuwepo kadhia ya Ibrahim al-Ruhaili, ilikuwepo kadhia ya Yahya al-Hajuri. Je, walisema kwamba sisi hapa Yemen tuna mashehe zetu wakazungumza, au walikwenda kwa maulama? Ilipotokea fitna ya Abul Hasan al-Maribi as-Sulaimani, ambaye yeye alikuja na fikra chafu mbovu, fikra za kuwahami na kuwadifai al-Ikhwan al-Muslimin na masufi na wengine watu wa tarika, asema dawa yao ni moja, hawa mabwana wanakhtalifiana katika vitu vidogo, lakini wote ni ahlus sunna. Abul Hasan al-Maribi ambaye alikuwa akidhaniwa ana maarifa katika upande wa elimu ya hadithi, aliyekwenda kwa Sheikh Muqbil kwa ajili ya kutafuta tazkia, apate tu karatasi ya kwamba ametakasa na yeye katika mashekhe, lakini baadaye akatoka na akadhihiri katika hali ya kuwasahihisha watu wa batil, kwamba tablighi pia asema ni katika ahli sunna, hakuna tofauti kati ya hawa na ahli sunna na masalafi, hakuna tofauti yoyote, watofautiana tu katika baadhi ya vitu. Hii ni katika mikhalafati Abul Hasan al-Maribi. Afika mahala asema masala ya mudhaharat, maandamano, masala ya mapinduzi kwa viongozi wa Kiislamu, ikiwa watu watakuwa na uwezo, ni jambo ambalo lafaa, si kiongozi ambaye ni kafiri, la, kama ilivyokuja hadithi ya Ubada ibn Samit, la, yeye asema kumuondoa kiongozi, kufanya mapinduzi dhidi ya kiongozi ambaye ni Muislamu anafanya masia, kama Waislamu watakuwa wana nguvu na uwezo, itafaa kama pataaminika kwamba mafsada yake atakuwa ni kidogo, madhara ni kidogo. Ayasema maneno haya yanayokwenda mbali kabisa na maneno ya salaf na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abul Hasan al-Maribi amekuja na fikra chafu, akawa ametajwa na maulama. Hawakuzungumza mashekhe ambao tuko nao, isipokuwa baada ya kuzungumza maulama. Baadaye mashekhe ambao walikuwepo Yemen na sehemu zingine wakachukua fatawa zao na kuzitawanya kwa talabatul ilmi ya kwamba maulama wakubwa wamembidiisha Abul Hasan al-Maribi. Kina Sheikh Muqbil wakaanza kumzungumza Abul Hasan al-Maribi, basi talabatul ilm na mashekhe wakaanza kumzungumza pia, lakini wametanguliwa na ulama. Ndio utaratibu ulikuwepo tangu hapo awali, kwa sababu kipindi hicho walikuwa katika misingi sahihi. Nyinyi mfahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albarakatu ma akabirikum, kheri na baraka zapatikana pamoja na wakubwa zenu, hasa hasa katika elimu. Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala katika Faidhul Qadir na kwa baadhi ya vitabu vya hadithi anasema kwa sababu wao ni watu wana tajriba na khibra, wana uzoefu, muda mrefu umewapitikia wao katika da'wa, wakiyabainisha mambo, wamepitia mambo mengi sana. Kwa hivyo wao wanaelewa mambo yanavyokwenda, wakimwona mtu ataja baadhi ya mambo ajua huyu anakwenda pabaya. Kwa hiyo watu wakasubiri kauli zao, wakazungumza baada ya wao kuzungumza. Kwa hiyo ana mikhalafa mingi Abul Hasan Maribi, lakini si mahala pa muhadhara wetu. Abul Hasan Maribi alikuwa katika mikhalafa yake asema liberalia hawa ni Waislamu, ilmania ni Waislamu hawa, usekularism asema hawa ni Waislamu hawa. Hawa wanaosema faslu dini ni daula, kwamba dini ni kitu kingine, siasa na daula ni kitu kingine, msichanganye vitu hivi viwili.
La dakhala lidini fi siyasa wa dawla, hapana kuchanganya dini na siasa na daula. Na liberalia pia hawa ambao wasema mwanadamu yuko huru kwenye kila anachokisema maadama hajagusa haki ya mwingine. Una uhuru ya kuamini, una uhuru wa kuamini, una uhuru wa kusema maadama haujagusa kitu cha mwenzako, haujamgusa mwenzako. Asema hawa ni Waislamu. Maulama wa Sunna wanaokufurisha hawa, lakini asema hawa wote ni Waislamu, na mikhalafu mingineyo ambayo alikuwa nayo, lakini maulama wakamzungumza. Baada ya hapo mashekhe zetu nao wakazungumza. Sasa tuzungumze sasa kunako sasa wanaopatikana sasa hivi vijana na baadhi ya mashekhe wakiunga mkono fikra na manhaji ya Abul Hasan al-Maribi. Sasa huyu si atakuwa na shaka kwa yeye ni mtu wa bid'a, sababu wako baadhi ya watu bado wameng'ang'ania misimamo ya kina Abul Hasan na wanawaona wale ni maulama, ni mashekhe. Sasa wewe kama mwanafunzi ukishafahamu hili, ufahamu kwamba kila ambaye atapita katika mapito yao na kuwanusuru na kuwatetea, huyu ni katika wao, kwa sababu katika misingi mikubwa sasa hivi mtu anaweza kutahiniwa kwayo ni msingi wa kutaamali na namna ya kuishi na watu wa batili, watu wa bid'a waliobidishwa na maulama. Msingi huu ndio hasa takana uzingatiwe katika zama zetu hizi, kwa sababu wengi ambao wanaonekana wanaikhalifu manhaji salaf ni kwa sababu utaona muamala wao ni kuwakubali na kuwapokea watu wa batili, watu ambao wana fikra chafu zinakhalifu manhaji salaf. Kwa hiyo maana takana turakizi sana katika kuwafahamisha watu msingi huu, kwa sababu ni katika misingi ya dawa ahli sunna, dawa salafia. Ilipopita pia kadhia ya Ali al-Halabi na kawaidi na usul na kanuni na misingi aliyoianzisha kwa ajili ya nusrati ahli al-batil wa jamaati al-hizbiyya, kanuni na misingi aliyoiweka kwa lengo la kuwanusuru watu wa batil na mahizbi, kwamba nusahihi wala nujarrih, si tusahihishe tu, tusiwajeruhi watu jamani. La najal khilafana fi ghairina khilafana fina. Mfano wake sema kutofautiana kwetu kunako fulani kusitufanye sisi tutofautiane. Yani kwa maana wewe waona fulani ni mtu wa bid'a au shekhi fulani aona ni mtu wa bid'a, basi na mimi naona ni mtu wa sunna, tusitofautiane katika jambo hili, sisi isiyo ni sababu ya kutahadharishana na kusemana. Aleta misingi mibovu. Al-Imam al-Allama al-Sheikh Rabi ana maneno yake, anasema Abu Ali al-Halabi tangu miaka ya nyuma mbali, wa huwa yuasil, naye akitengeneza misingi dhidi ya manhaji salaf, kanuni dhidi ya manhaji salaf, akiandika makalat dhidi ya manhaji salaf, atengeneza misingi ya kutetea watu wa batil. Kwa hiyo Sheikh Rabi ana maneno yake mazuri amezungumza, na yeye ni katika wale ambao wamemnakishi sawa sawa Ali al-Halabi, na Sheikh ameandika makalat. Al-Sheikh Az-Zahrani amekusanya baadhi ya makala za Sheikh Rabi dhidi ya Ali al-Halabi, bali Sheikh Ubaid al-Jabiri ana maneno na rududi zake dhidi ya fikra na manhaji ya Ali al-Halabi. Kwa hiyo zirejewe fatawa za mashekhe hao. Lakini pia hao mashekhe ambao wasemwa ni mashekhe sasa hivi, wakati wa fitna ya Muhammad al-Imam, wakati huo waliwasubiri hao walivyozungumza na wao wakazungumza. Lakini si hivyo tu, kwenye kadhia ya Ibrahim Ruhaili bin Amir Ruhaili, ambaye naye alikuja na mapito ya kuwanusuru kina Abul Hasan, kina Ali al-Halabi, akawa afika mahala anawatetea hawa watu wa batil na Ikhwan al-Muslimin, jamaa tabligh, akawanusuru hawa ambao maulama wamewabidiisha. Hawakuzungumza hao mashekhe wanaosema kama mashekhe, isipokuwa walingojea maulama walivyozungumza. Mmoja katika mashekhe ambao wanasikilizwa na vijana hawa wanaounga mkono fikra na njia ya Muhammad al-Imam ambaye maulama wamemzungumza wakamtahadharisha, wanawategemea hao mashekhe kama vile Muzammil Faqiri ile wa Sudani alikuwa akisema kwamba huyu Ibrahim Ruhaili badahu aimmatul akabir, huyu wamembidiisha wanawachuoni wakubwa, mashekhe zetu wakubwa. Asema Sheikh Ubaid, Sheikh Rabi, asema sisi Hatujaanza kuwazungumza wao, hatujamzungumza sisi wa kwanza Ibrahim Ruhaili. Anawaambia Waislamu kwamba hatujaanza sisi kumzungumza Ibrahim Ruhaili, bali maulama na mashehe zetu wakubwa ndio waliombidiisha, sisi twanukuu peke yake. Haya, kipindi cha Yahya al-Hajuri, Sheikh Abdurrahman al-Adani ambaye alikuwa ameshikilia markazi na ameasisi markazi ya Fuyushi, wakati imetokea baina yake na Yahya al-Hajuri magomvi, na Yahya al-Hajuri akaonekana anamdhulumu Sheikh Abdurrahman al-Adani, walikuwepo mashekhe ambao wako sasa hivi ambao wasema ni mashekhe wa Yemeni, wakiwafananisha pia katika ukinzano wa fatawa na mashekhe wa Saudia kina Sheikh Rabi, kina Sheikh Ubaid, kina Sheikh Abdullah al-Bukhari. Wakati huo hawakuzungumza, bali Sheikh Abdurrahman na wengine katika mashekhe wenzake walitoka Yemeni kuelekea Saudia na Yahya al-Hajuri, wakakaa chini ya hawa mashekhe wakazungumza, kwa maana walikuwa wakirejesha mambo kwa maulama hawa. Jambo likaenda hivyo. Bali katika mihadhara aliyoifanya Sheikh Abdurrahman hasa hasa katika Masjid Salam pale Adan, kama anavyonukuu Sheikh Abdul Abbas Yasin al-Adani, anasema Sheikh Abdurrahman yeye ndo alikuwa akisema kwamba hawa mashekhe wawili hawa, akimaanisha kwamba Sheikh Ubaid na Sheikh Rabi, nywele zao ndevu zao zimekuwa na mvi katika khibra katika masala ya dawa, na kwamba watu warejee kwao. Lakini pia hao hao wakati wa Sheikh Muqbil, shekhe wao, walikuwa hawazungumzi mbele ya shekhe, kwa sababu wafahamu kwamba dawa hii asili yake ni kuwaacha mashekhe waseme kwanza na kurejesha mambo kwa maulama, hasa hasa inayofungamana na masala ya amani, masala ya fitna, kwa sababu Allah pia amesema hivyo, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Wanafiki wako hivyo, wakipatwa na jambo la amani la kufurahisha au jambo la fitna, walisema ile jambo, walitangaza, walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah anawaelekeza lau hayo majambo yaliyowasibu wao ni mambo yafungamana na amani na yafungamana na fitna, wangerejesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa maulama ambao wao wafanya istimbat katika hayo masaili, wanayajua masala, wana khibra nayo, wangeyatambua hayo mambo na wangewaambia uhalisia wa mambo. Lakini mashaikh wa ahli sunna tangu hapo mpaka leo wanawatanguliza maulama kwenye kadhia mbalimbali, hasa hasa zinazozuka hizi mpya. Hawakupigana mashehe zetu, hawakutoa fatawa mashehe zetu kuhusu vita vilivyopiganwa pale Yemen mwaka 2015, 14, isipokuwa baada ya kusikiliza fatawa za maulama. Kwa hivyo hivyo wakati wao ilikuwa ni hivyo. Sheikh Abdurrahman al-Adani si mara moja akawa asema maneno haya kwamba jamani, watu warejee kwa hawa mashekhe hawa wenye uzoefu na mambo, wasiwatangulie hawa. Lakini wallahu almusta'an, kwenye kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam, kwenye kadhia ya Muhammad al-Imam hadha al-mubtadi' al-dhal, mambo yalibadilika kwa sababu ni jamaa yao. Baada ya kuwa mashekhe sasa vituo vimekuwa vikubwa, sababu hii ni katika fitina pia ambayo ipo sasa hivi. Wakati vituo vinaanza vikiwa vidogo vya baadhi ya mashekhe, wana mafungamano mazuri na mashekhe na maulama. Vituo vinapozidi kuwa vikubwa na mashekhe wanapata majina, wakaja wanafunzi watoka kila mahala wanawaelekea wao, wakatajwa, sauti zao zikatumwa pale, mambo hubadilika na wao wamekuwa wakubwa wa kusema. Kwa hiyo wale mashehe tena wakisema, na wao pia wana rai zao, ndio ikafikia hapo. Hapo sasa na wao wamekuwa na marakis, wamefikia katika hatua hizo, na wao wanafunzi wanakuja kwao, wanasikilizwa fatawa zao na mfano wake, na wanajua watu wanawasikiliza wao, mambo yakabadilika kuanzia kwenye fitina hii Muhammad al-Imam. Kwa hiyo haya maneno huwezi ukayasikia ya kwamba nyinyi mwafunga dawa na mashehe watatu wawili tu. Haya maneno huwezi kuyasikia isipokuwa kwenye fitina hii ya Muhammad al-Imam peke yake, na hawa vijana ambao wametoka huko Yemen katika markazi ya Fushi, huwezi kuyasikia isipokuwa katika wakati huu. Wewe wakumbushe katika masala haya kwamba mbona shekhe wetu Sheikh Abdurrahman al-Adani ghafara Allahu lahu alikuwa kipindi hicho akiwaambia nyinyi mrudi kwa mashehe hao.
Kwenye kadhia hizi ambazo zinajiri kipindi hicho. Sasa mbona sasa hivi jambo limebadilika? Kwa nini? Kwa sababu mashekhe wamepata majina, kwa sababu marakiz ambazo ziko kwa wao zimekuwa na nguvu. Watu wamebadilika, wamekuwa maulama na wao wakifika mahala kwamba Yemen pia tuna maulama. Maal asaf sasa imekuja maneno mengine kwamba Yemen pia tuna mashekhe. Kwa hiyo kadhia hii ni ya Yemen, mbona mwaipeleka huko? Sasa mwanzoni wakati nyinyi mwapeleka fatawa, mwapeleka mambo ya kile Al-Hajuri kule, mlikuwa mkienda Saudia na mashehe zenu wakienda kule, ilikuwa kule ni mashehe wa Yemen wale. Alafu twende sasa katika upande wa elimu ya jarh na taadili, yani elimu ya kuwazungumza watu. Utaratibu huu wa kwamba mashehe wa Yemen watakana wazungumzwe na mashehe wa Yemen, wasikilizwe mashehe wa Yemen, wasikilizwe mashehe wengine. Jambo hili, utaratibu huu, utaratibu uko wapi? Yani utaratibu, kwa sababu sisi tufahamu kila Imam al-Bukhari, maimamu wa jarh na taadil. Ukisoma tarikhi ya Imam al-Bukhari, tarikhi al-Kabir, al-Awsat, al-Saghir, al-Imam al-Bukhari anawazungumza watu mamia, watu ambao si wa sehemu yake, wengine wengi si watu wa pale kwao alipo yeye. Maadhalika maulama wanachukua fatawa zake na jarhu zake, maadama ni mtu mwenye khibra na uzoefu, amezungumza kwa hoja na elimu, wakachukua maneno ya Imam al-Bukhari. Rejea vitabu vya jarh na taadil, sawa, japokuwa pia wamekuja kina Abu Hatim mtoto wake, hawa wamekuja baadaye kwamba wakamkosoa al-Bukhari katika baadhi ya rijali kwamba al-Bukhari hapa amekosea kuhusu huyu, amekosea kuhusu huyu. Yani katika watu wa Bukhari aliwazungumza labda watu 10,000 na alafu akaja Abu Hatim akamkosoa kwenye watu 30 na pamoja na hao, japokuwa pia asawab fi akthar ma al-Imam al-Bukhari, sawa katika wengi iko na al-Imam al-Bukhari, lakini viko vitabu vingi pia kama vile Dhuafa, kama vile al-Majruhin Ibn Hibban. Amewazungumza watu wengi al-Imam Ibn Hibban, watu wa mji wake na ambao si wa miji yake, watu wa hadithi waliozungumza, watu wa Misri, yeye wa Saudia, azungumza mtu wa Iraq, mtu wa Sham, na maulama wanachukua jeruhi zao, wachukua maneno yao dhidi ya hao watu kwamba fulani bin fulani ni mtu ambaye hafai, ni mtu wa bid'a, Bishr al-Marisi ni mtu ambaye hafai, ni mtu wa bid'a na mfano wake, na watu wanachukua akwali zao na si mtu wa mji wake. Lakini pia kina Imam al-Uqaili katika Dhuafa wamezungumza watu ambao sio wa miji yao, na watu na maulama wakachukua kauli zao dhidi yao, maadama wamezungumza kwa hujja, wakabainisha, wakatoa ushahidi kwamba dalili ya upotofu wake ni hii, dalili ya kwamba yeye si mtu thika ni hii. Watu wakachukua maneno yao dhidi ya hao mashekhe ambao walikuwa wakibidiishwa, kina Ibn Hajar katika Lisan al-Mizan na wengine katika maulama. Ukirejea vitabu vya jarh na taadili utayaona hayo. Sasa huu utaratibu wa kusema kwamba jambo la Yemeni la Muhammad al-Imam linawahusu mashekhe wa Yemen, wao ndo wanajua hali yake, mbona zamani hamkurudi kwao? Kwa hiyo maana cha kwanza waambie utaratibu huu nani kauleta? Mbona uko kinyume na maulama walivyokuwa zamani na Waislamu walivyozoea? Halafu jambo hili mbona nyinyi wenyewe mwanzoni hamko mkiwaambia mashehe zenu kwamba simbaki hapa Yemen, wako kina Al-Burai, wapo kina nani watazungumza? Kwa nini watu walikuwa wakienda, bali mashehe zenu wenyewe wakienda kule? Kwa sababu walikuwa wanafahamu msingi huu wa kurudi kwa maulama wao. Kwa hiyo dawa salafia tangu wakati huo ilikuwa ina utaratibu huu, ndugu zangu. Kwa maana hawa vijana sisi tunaponukuu maneno ya maulama dhidi ya mashehe zao wanakasirika, kwa sababu mashehe zao tayari washajeruhiwa, washazungumzwa kwa hoja na bayani. Sisi kazi yetu ni kunukuu. Wao wasema huyu kijana apenda fitna. Sitosema kama wanaosema mashehe zenu au kina Musamil, hatujawazungumza sisi hatujaanza. Sisi tunukuu maneno ya maulama hawa ambao walikuwa kipindi hicho wakirejewa. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, hili jambo si la kuwasumbua watu tena, kwa maana hawa vijana hatakani wawasumbue wanafunzi tena wala vijana tena. Sisi tunakwenda na msingi huu basi, jambo lishawekwa wazi na maulama.
Lakini jambo ambalo sisi tutakana kuhusiana bali na kuwaomba mashehe zetu ni kuwafunganisha wanafunzi na maulama waliotangulia na wanafatawa zao zipo, hasa hasa kwenye kadhia ambazo zipo sasa hivi, kuwafungamanisha wanafunzi na hao maulama, kuwafungamanisha wanafunzi na mashehe ambao walikuwa wakirejewa tangu wakati huo. Sasa hivi wana miaka 90 na kina Sheikh Rabi wana uzoefu wa kutosha kwenye dawa, kuwafungamanisha wanafunzi na fatawa zao, imma kwa kufundisha vitabu vyao hao maulama waliotangulia kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, kina Al-Albani, kina Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, na kutoa fatawa zao na tarajimu zao, kutaja historia zao na dawa zao, au kunukuu fatawa zao katika sehemu mbalimbali. Takana mashehe zetu watuzoeshe hivi. Lakini pia iwe yatokea baadhi ya nyakati wale mashehe pia ikiwezekana sisi kuunganishwa nao na kuwatambua, kutambua uwepo wao hao mashehe, kwa sababu katika dhahira nzuri na muonekano mzuri ni tukaonekana sisi tusoma vitabu vyao. Katika njia ya kuwatambua ni kusomeshana vitabu vyao, kwa sababu ndugu zangu, katika hali ambazo ziko sasa hivi na ni mitihani mikubwa, vijana wengi wanakuwa katika hii dawa hawawatambui maulama, hawatambui nafasi za maulama, bali na mashekhe huwa wanakuwa na vijana wao wakiwatambulisha vijana wao wao tu, nao ni mtihani pia. Kwa maana sasa inafika mahala kijana yuko kwenye dawa hajui isipokuwa shekhe wake ndio shekhe, kwa sababu wakati mwingine utakuta mashehe zetu wafundishe vitabu vyao, wanaandika wao makala kwenye mukhtasari makala zao wanatufundisha. Kwa hiyo sisi tuwajua mashehe zetu, hatuwajui maulama. Sasa hii dhahira pia nayo si nzuri. Dhahira nzuri rabtu alshabab talabat alilm biaimma. Dhahira nzuri ni kuwaunganisha wanafunzi na maulama wa ahli sunna ambao wametangulia, kwa sababu hata wao kina Bin Baz sijui wakati gani nadra ukukuta kwamba Bin Baz labda lini afundishe kitabu chake alichokiandika, labda aandike kisomo kitabu chake, lakini ni nadra pia. Watizame maulama kina Ibn Uthaymeen na wengine, sawa, katika baadhi ya nyakati wafanya ikhtisari kitabu fulani waelekeza wanafunzi, lakini wale sasa ni maulama. Haya, sisi ni wanafunzi bado ni hala tuwahitajia wale maulama. Sasa inabidi katika hasa nyakati hizi za fitan tuwafungamanishe wanafunzi na mashaikh na maulama katika njia pia za kufundisha vitabu vyao, kuomba ziara kutoka kwao, mawasiliano na wao na mfano wake. Hili ni jambo ambalo linatupa nguvu kubwa sisi. Nakumbuka kuna maneno ambayo masheikh zangu walikuwa wakiyataja watasoma kule Yemen. Kuna kauli yanukuliwa ya Sheikh Rabi. Aliulizwa siku moja asema, mimi yani walikuja baadhi ya watu wasema, sasa Sheikh, vipi tushauri nini tutaka kufungua kituo sisi markaz iwe na kiongozi na mudiri na shekhe mkubwa wa markazi na mfano wake. Sheikh asema wallahi kwa sababu ya uzoefu. Kwamba haya maneno alikuwa akisema Sheikh Ali Al-Hudhaifi. Anasema kwa uzoefu ambao upo na khibra ambao tumeiona, changamoto za marakiz zilizopatikana, ukiangalia markazi ya, yani ukiangalia huyu mwenyewe Abul Hasan Maribi, ukimwangalia Al-Hajuri na wengine hawa ambao walikuwa na marakiz zao kubwa, markazi ya Fuyush, Mabar, hawa walikuwa wakiwatambua na wakitambua uwepo wa maulama. Lakini baadaye kila wakati markazi zinapokuwa tunaona watu wanabadilika na wanakuwa sasa masdari ya fatawa ni wao, mashehe ni wao. Sasa sisi tuwaona kwamba nyinyi anzisheni tu markazi ambayo itakuwa imesajiliwa katika utaratibu sahihi, watakuwepo mashehe wakisomesha bila kuwepo na shekhe wa markazi mwenye kurejewa na mfano wake, watu wafundishe kiasi ambacho ikifika mahala shekhe katika wale mashehe amepinda, amekhalifu misingi sahihi, aondoke yeye, kwa sababu anapokuwa yeye ndio shekhe wa markazi alafu ikatokea la qadar Allah akatoka katika njia ya sawa na yeye ndio mudiri pale, ndio kiongozi, manake anabaki.
Na wale vijana wote. Haya, wako wengine ni madhaifu, hawana pesa za kuhama, hawana uwezo wa kuondoka kusafiri, watabidi wabaki pale. Kadiri wanavyobaki ndivyo wanavyoendelea kuchukua misimamo mashehe. Na ndio ilipotokea pale Fuyushi sasa. Kwa hiyo sasa shekha akawa anashauri kwamba anzisheni markaz, kuwepo na mashekha wanafundisha, huyu ana kipindi na kipindi, akitokea huyu amekaa tofauti, watu wakaishura, aondoke, abainishiwe hataki, aondoke yeye, wanafunzi wabaki salama salimini. Ni katika rai za shekhe anaona hivyo kwa sababu ya uzoefu wa maraki za kitizama na mabadiliko ya mashekhe. Wallahi mashekhe mara nyingi wanabadilika. Sasa na sisi hatutakikani tuwafuate mashekhe. Sasa yule ni shekhe wako unampenda, lakini kuna wakati tokea anakwenda kinyume, inabidi uachane naye. Allah wahifadhi mashehe zetu wasiende huko. Lakini sasa jambo linakuwa hivyo, jambo linafikia hapo, sasa tufanyeje? Kwa hiyo sisi tulazimiane na haki, lakini hasa jambo la msingi kufungamana na maulama, kuwatambua maulama, na sisi kuwatambulisha vijana na maulama wa sunna ambao wapo na nirejewa, kwa sababu ndiyo sunna ya tangu mpaka leo. Mimi nadhani wakati umesogea, mimi nisimame hapa niliposimamia, niseme tu kwamba shekha wangu yuko hapo Zainab, yeye ana uhuru wa kunikosoa mimi kama kijana wake, mwanafunzi wake. Sidhani kama kutoka kuna ruhusa ya mimi kujibu suala na shekhe yupo. Sheikh Abu Zainab, mimi nimemaliza. Jazakallahu khaira, wewe ni shekhe wangu. Pale nilipoteleza, nilipokosea, una haki ya kusema kwenye hadhara. Kama kuna swali basi shekhe ametoa ruhusa. Nadhani hakuna, kwa sababu alhamdulillah mambo yako wazi. Mambo yako wazi, ni nasaha tu zilikuwa hizi. Kuna shekhe anaandika. Kama unawezekana kuuliza, utakuuliza kwa sauti. Utakuuliza kwa sauti.